Bwana, uongozi wa klabu ya Yanga maeneo haya Tandika sokoni wamekuja kuuza tiketi na wananchi wamejitokeza sana na wamekuwa wakinunua kwa kubwa.
Mchongo mzima ni tiketi. Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujikatie tiketi ya mchezo wetu wa klabu bingwa barani Afrika. Sogea kwenye gari ujipatie tiketi.
Hii ni gari ambayo ndio inauza tiketi maeneo haya.
Sogea kwenye gari yetu ujipatie tiketi.
Unaweza kushuhudia namna ambavyo shughuli inaendelea.
Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tarehe 26 ni uwanja Benjamin Mkapa.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi yako.
Yanga wananchi watakuwa na kiputo na kibonda dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Kwa shilingi 3,000 unapata tiketi.
Twende tukamsikie anavyozungumza wa idara na habari na mawasiliano.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Tunaongea kitu kingine. Kwa kama kuna mwana Yanga ambaye hajakata tiketi mpaka sasa hivi, basi mimi namsihi akimbia hapa Tandika sokoni, lakini kuna gari letu lingine liko kule Segerea, aende aweze kukata tiketi yake mapema. Kinyume na hapo, ataitazama hii mechi katika kibuyu.
Shilingi 3,000 tu tiketi
Mwitikio vipi lakini kwa wananchi tangu mwanzo zoezi la kuuza tiketi?
kwa mchezo wetu wa ligi ya mabingwa.
Nakwambia hapa takwimu VIP mapema sana tiketi 60, sawa eh?
Shilingi 3,000. Sogea kwenye gari yetu ujipatie tiketi yako.
VIP A tumebakisha tiketi 60.
Moja mpaka
Umenielewa? Yaani moja mpaka 60. Kwa hiyo maana yake hizi tunazikata leo. Kwa hiyo inabaki eneo la mzunguko. Tayari tushapiga nusu ya mzunguko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu nusu ya mzunguko 30,000.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Mzunguko ni 40,000. Kwa hiyo maana yake 20,000.
Mpango mzima ni tiketi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watu wanaosubiria wakate tiketi siku ya mechi.
Tiketi za mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hao mimi nawasihi wakate tiketi leo au kesho Jumatatu, wasisubiri siku ya mechi Jumanne.
Yanga tunashuka dimbani tarehe 26 Jumanne saa 10 kamili.
Tiketi zinakimbia, wananchi wanazitaka kweli kweli.
Saa 10 kamili pale Benjamin Mkapa.
Na ndio maana umeona mawakala wamezidiwa mpaka na kuingia mzigoni na katisha mwenyewe tiketi huko karibu.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo uweze kujipatia. Sogea tiketi yako kwa shilingi 3,000 tu, 10,000 na kuendelea.
Al Hilal anakuja, na ndio maana tunawaambia Watanzania kwamba mechi iko Jumanne, Jumatano watu wanakwenda kupiga kura siku ya uchaguzi.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi yako.
Kwa hiyo kama Watanzania wanataka kutazama mechi, kushuhudia mpira mzuri, mpira wa Kijerumani, basi ni Jumanne. Kwa namna ambavyo sisi tumejipanga kwenye mechi hii, tunamtaka Al Hilal mapema ili tuweze kumpiga nyingi. Akidefense atafungwa, akishambulia atafungwa.
Kwa mchango wa buku 3 tu, sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Sasa mwenyewe ajui aje na mfumo upi. Akisema defense anafungwa nyingi, akisema ashambulie ndio kabisa kabisa, umeelewa? Kwa sababu aina ya mwalimu tuliokuwa naye ni mwalimu mzuri timu inapopaki basi. Yaani anapocheza na timu inayopaki basi, yeye ndo anakuwa kiboko, kwa sababu ana staili yake inaitwa push to start. Maana yake anakutoa nyuma anakuleta mbele, timu ambayo imekaa inaweza kutokea, maana yake atakufunga.
Kwa shilingi 3,000 tunajipatia tiketi yako ya mchezo wa ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya Al Hilal.
Lakini ukiwa unashambulia, ana staili yake inaitwa kula msafishe baba, lazima upotee.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Na sasa hivi yeye ana mpira wake, alikaa mwenyewe anamuutaja, unaeleweka. Gusa achia twenzetu, umenielewa? Kwa twende kwao, maana ndio twenzetu hiyo.
Achia twende kwao.
Maana ni kwamba muda wote tutawaenyea kwenye goli lao. Umenielewa? Kwa Watanzania mimi nawaambia wakate tiketi. Watu watakata tiketi kwa sababu sitopungua tatu.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi kwa shilingi 3,000, 10,000 na kuendelea.
Wanapaswa wakate tiketi kwa sababu ya kwanza hawajawahi kuuona mpira huu wa mwalimu huyu, mpira wa Kijerumani.
Tiketi zinapatikana zote, zipo hapa. Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Lakini sababu ya pili, watu wanataka kuiona Yanga mpya. Umenielewa eh? Watu hawajaiona Yanga mpya tangu amekuja mwalimu na kuleta falsafa zake mpya za Kijerumani, watu hawajabahatika kuitazama Yanga hiyo. Lakini sababu ya tatu, tunakwenda kushinda goli nyingi. Kwa nini wewe ukae nyumbani wakati Yanga inakwenda kushinda goli nyingi? Ndio maana tunawaambia kateni tiketi zetu mapema.
Unawaambia nini wananchi? Jumanne ni mechi tu au ni mtoko?
Jumanne ni mechi.
Kwa shilingi 3,000 tunajipatia tiketi.
Sasa tunaitaka atakayefunga goli nyingi.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi yako.
Mechi ya mtoko inajulikana.
Tiketi yako kuelekea mchezo wa klabu bingwa tarehe 26 Benjamin Mkapa saa 10 Jumanne.
Tunaenda kucheza na Mazembe, Mazembe anataka kurudi huku, inakuwa mtoko. Tunaenda kucheza na tunakwenda kucheza Algeria, tukirudi unakuwa mtoko.
Unaambiwa mechi ipo tarehe 26 peke yake. Yaani tarehe 26 ndio kuna mechi ya mabingwa.
Kwa hiyo tuna mitoko miwili, lakini tuna mechi zisizopungua tatu.
Tarehe 27 uchaguzi.
Umeelewa?
Takiwa tulie nyumbani.
Kwa hiyo hamna.
Kitoka hapo ukapige kula.
Lazima sisi tunajua tukiwa na points 11 tayari tumeshafuzu Na tukipiga hesabu kwa namna ambavyo mechi hizi tumezicheza, ukishinda hii ya Jumanne, sawa sawa, Ukienda kule ukienda Kongo ukapata matokeo tayari una sita.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi yako ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kumbuka umebakisha mechi mbili za hapa, umeelewa? Unakuja kucheza na Algeria hapa, unakuja kucheza na Mkongo hapa. Ndio mechi hizo sisi tutakuwa tushamaliza biashara. Kwa hiyo tunakwenda kufuzu kwa points 12 msimu huu.
Usiulize kuna nini, sogea katika gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Ndio maana nina uhakika hii ni mechi ya kimataifa, ni mechi kubwa, ni klabu bingwa.
Tiketi ya mchezo wa mabingwa Yanga
Tunavyoongea sisi wenyewe tunaongea kibingwa kibingwa, sababu tuna uhakika na timu tuliokuwa nayo, tofauti na mtu mwingine.
tarehe 26 saa 10 Jumanne pale Benjamin Mkapa kinaenda kufajitu.
Kwa hiyo Watanzania waje washuhudie mechi, baada ya hapo waende wakajumuike kwenye zoezi la upigaji wa kura.
Jumanne na Jumatano uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa bize
Jumanne uwanja utakuwa bize, Jumatano watu watakuwa wanapiga kura.
na Jumatano.
Watu watakuwa wanapiga kura.
Mnyama anacheza bwana.
Anacheza lakini sasa kapepeta, Umetepeta. Ukimwona mnyama yupo kabisa, unaisikia Yanga tu ndio inazungumza. Mtu mwenyewe mtu hamasa gani?
Wanafanya hamasa zao lakini
Hamasa gani? Hamasa ni pamoja na kuuza tiketi, yani umfurahishe mtu alafu mtu wewe anunue tiketi. Ndio tunachokifanya sisi. Sisi za kuzunguka na kupiga kelele tumeacha. Sasa hivi tunakwenda kuwauzia watu tiketi, tukishaujaza ule uwanja, tukampiga mtu chuma tatu nne, tunarudi nyumbani kwenda kupiga kura. Jumatano hivi kweli mtu aache kupiga kura akatazame mechi?
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Nyama anacheza. Na kuuliza Jumatano mtu aache kupiga kura aende akatazame mechi?
Tiketi ya ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya Al Hilal.
kama kwa Yanga tu anaenda kupiga kura, baadaye akirudi anaenda kwenye
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo kwa shilingi 3,000 ujipatie tiketi yako.
Sasa ndo nakueleza kwamba uchaguzi ni Jumatano, Jumanne ni siku ya game, tena mechi kubwa ya kimataifa, si umeelewa? Hili sio kombe la nini lile wanazitaja hizo tende, sio kombe la tende hili. Hili kombe la klabu bingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa, yani anayecheza ni bingwa.
ligi ya mabingwa.
Umeelewa? Sio kombe la kwenye makaratasi, kanuni kanuni na nini, ulishika nafasi ya tatu, tu timu zimekuwa ngapi, wewe umepata fursa kuingia kimkakati. Hii ni ligi ya mabingwa, Yanga ni bingwa, anakwenda kucheza na mabingwa wenzie. Wao wengine wakae watulie.
Mauzo ya tiketi yakoje mpaka sasa?
Mauzo ya tiketi tuko vizuri, wana Yanga mwitikio wao ni mzuri, lakini kwenye upande wa mzunguko bado. Hii lazima tuwe wa kweli.
Unaambiwa sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Tumeuza vizuri kwenye VIP zote, lakini kwenye mzunguko bado.
Tiketi bado zipo shilingi 3,000 tu. Kusogea hapa kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie.
Na ndio maana tumewaletea huduma hii kwenye maeneo mbalimbali ili watu waweze kununua tiketi.
Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Yanga na Al Hilal.
Naamini leo na kesho tunaweza tukazungumza kitu kingine, lakini kwa ujumla mwitikio ni mzuri, lakini bado hatujamaliza tiketi za mzunguko.
Mabingwa wote tunaambiwa wanacheza tarehe 26. Tarehe 27 ni uchaguzi. Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Kasumba ya kuujaza uwanja imezoeleka kwa watani wenu, wao ndio wanaongoza kwa kuujaza ule uwanja na sio nyie. Mnakwenda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, unadhani mnaweza mkaujaza ule?
Tusubiri hiyo Jumanne ndio utajua nguvu ya wananchi na utajua kwa namna gani wanayanga wanaitaka hii mechi. Ndugu zangu, mnanioji, mnazuia watu ambao wanahitaji huduma, wamekaa pembeni, wapo wengi wanahitaji mimi niweze kuwahudumia. Kama kuna swali lingine tuliulize ili niweze kuendelea na huduma hii ya ukatishaji wa tiketi.
Bwana, mechi imepewa Prince Dube.
Sogea kwenye gari yetu ujipatie tiketi.
Ndo siku yake hii. Wakati Prince Dube anapewa taarifa na uongozi kwamba mechi hii tunaibatiza jina lako, yeye binafsi alipokeaje kama mchezaji Prince Dube?
Dube ana mechi zake anazijua, mechi za kimataifa, sawa sawa. Kwa hiyo alivyoambiwa kwamba mechi hii sasa wewe ndio unakwenda kupewa kwa uzito wake, manake Dube akafurahi sana na akasema, unajua Watanzania hawajawahi kumfaidi Dube wanayemfahamu, watakwenda kumshuhudia siku hiyo ya Jumanne.
Sogea kwenye gari yetu ujipatie tiketi. Ni tiketi za Yanga pamoja na Al Hilal.
Ndio maana tukasema tunakwenda kufungua vilivyofungwa, sawa sawa.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi yako kuelekea Dube Day.
Dube anakwenda kufungua ukurasa wake wa magoli, na Dube kama tusipokuwa makini anakwenda kuwa mfungaji bora wa michuano hii ya kimataifa. Anakwenda kufungua ukurasa na akaunti yake ya magoli, na msipokuwa makini Dube anakwenda kuwa mfungaji bora wa michuano hii, kwa sababu hii ndio hatua ya kwanza kuhesabu magoli na kwenda kumtafuta mfungaji bora. Shukrani sana.
Bwana, shughuli ndo hiyo, wana Yanga ndo hao.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi. Mpango mzima ni tiketi kuelekea mechi ya klabu bingwa namba 1 Afrika. Huku kuna mabingwa tu.
Haya, na tayari umeshuhudia wa uongozi wa club ya Yanga wakiwa maeneo haya ya soko la Tandika, Temeke, Dar es Salaam. Ameshazungumza Jimmy Kindoki, amemaliza shughuli yake, na Yanga wamekuwa wakiuza tiketi nyingi sana maeneo haya. Hii inadhihirisha kata tiketi Benjamin Mkapa Jumanne. Mimi ni Isike, hii ni Power Media.